Naitwa Mhandisi Upendo Omari Rugongo, meneja wa RUWASA mkoa wa Tanga. Katika wiki ijayo inaanza na tarehe 8, tunategemea kupokea Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Tanga. Katika mkoa wetu wa Tanga tutakuwa na miradi 13 ya maji. Kati ya hiyo miradi mitatu itatembelewa, miradi mitatu itazinduliwa na miradi 7 itawekewa mawe ya msingi. Miradi hii yote inaenda kuhudumia watu 144,205, wakati miradi hii yote ina thamani ya bilioni 15 551 156 886 na senti 73. Kwa hiyo miradi hii yote itakapokamilika, idadi hii ya watu itakuwa imehudumiwa, lakini kwa baadhi ya maeneo tutakuwa tumeboresha huduma ya maji. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi katika mkoa wetu wa Tanga washiriki nasi katika kutembelea miradi ya maji wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Ukienda wilaya ya Korogwe tutakuwa na mradi wa Korogwe vijijini Magila Gereza, lakini pia kutakuwa na mradi wa Korogwe mjini ambao utakuwa ni wa kutembelea. Ukienda Handeni tutakuwa na miradi mitatu, vijijini tutakuwa na mradi wa kutembelea na mradi wa kuzindua. Mradi wa kuzindua huko kwa Mazara mpakani mwa Pangani na Handeni. Lakini ukienda Kilindi tutaweka jiwe la msingi, lakini pia Handeni mjini kutakuwa na mradi wa kuweka jiwe la msingi. Ukienda Muheza tutakuwa mradi wa mzinduzi ambao uko chini ya Tanga UWASA. Lakini pia ukienda Handeni mjini pia kunakuwa na miradi miwili ambayo itakuwa chini ya HTM. Ukienda Korogwe mjini kutakuwa na mradi wa HTM ambao nao utakuwa ni wa kutembelea. Lakini ukija Pangani utakuwa na uzinduzi wa mradi wa maji Sakula wa Kibuyu. Na mwisho tutakuwa na wilaya yetu ambayo ni wilaya yetu ya Lushoto ambayo tutakuwa na miradi miwili. Mradi mmoja ni wa kutembelewa mjini Lushoto ambao ni mradi wa maji wa Magamba, lakini tutakuwa na uwekaji wa jiwe la msingi kule Bumbuli ambao ni mradi wetu wa Mfunta. Kwa hiyo tunategemea, tunawakaribisha sana wananchi. Sisi kama sehemu ya sekta ya maji katika mkoa wa Tanga tunawakaribisha wananchi, tusherehekee nasi, tuwe pamoja, tujumuike, lakini kikubwa zaidi tutunze mazingira kama kauli ya mbiu ya Mwenge inavyosema, na pia tukashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2023 24. Pamoja na uzinduzi wa miradi hii, uwekaji wa mawe ya msingi na kutembelea miradi ya maji, tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba miradi ya maji inaendelea kujengwa kwenye kila kona ya mkoa wetu wa Tanga, na fedha zimeendelea kutolewa na zinatolewa. Ikumbuke mkoa wa Tanga una miradi mikubwa sana inayoendelea ikiwemo mradi wa miji 28 ambao tumetengewa zaidi ya bilioni 171, lakini kuna miradi mikubwa ambao ni Mkinga Oloolo na bilioni 32, tuna mradi wa maji wa Kwediburuma Songe una bilioni 25, lakini pia tuna mradi wa Kabuku Segela ambao nao una bilioni 25.